Mashabiki wa Ronaldo. Sasa nakuwa na wasiwasi kwa sababu ikitokea Messi ametoka leo, wananipata vizuri, nitasafiri. Kiukweli nitasafiri. Huo ndo wasiwasi wangu mkubwa. So, mvua ya shada nzima sasa. Kwa sababu nilikuwa nategemea tunatoka Sinza kama kule kuna mvua, nilikuwa nategemea kwamba huku mvua haitonyesha. Haitokuwepo, lakini naona kama mvua inanyesha sehemu zote. Napata changamoto ya kushuka. Napata changamoto ya kushuka. Napata changamoto ya kushuka. Kama upo nyumbani sasa hivi, muda huu, sogea Sabasaba. So, nataka nifanye challenge moja hapa kwa mtu ambaye anakutana naye Sabasaba wa kwanza. Anaondoka na shilingi 50,000. Yaani nikishuka tu kwenye gari, tuko ndani ya Sabasaba, mtu wa kwanza ambaye nita interact naye, yani tutasalimiana KIREDIO, anaondoka na shilingi 50,000. So, nataka nionyeshe kwamba hizi live hizi challenge zinafanyika kweli. Kwa mtu wa kwanza tu ambaye nitakutana naye Sabasaba, wakati naingia Sabasaba pale, mtu wa kwanza. Kwa hiyo kama uko Sabasaba unatizama hii live, hakikisha tu kwamba uko getini pale karibu na Tan Trade kabisa pale. Ukifika pale, maana mimi nikifika tu pale hivi, tukionana KIREDIO, tukapeana mkono, unaondoka shilingi 50,000. Yeah, W's in the chat, man. W's, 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 W's. Sawa, tembea kwenye mvua, okay? Kwa mtu ametoa suggestion ya kutembea kwenye mvua. So, kuna baadhi ya vifaa niko navyo hapa navitumia ambavyo kwa sasa hivi kusema nitakuwa natembea kwenye mvua navyo, naweza nikaharibu vifaa vingi sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kutembea kwenye mvua. Temeke ni kama hamna mvua. Jamani, Temeke kuna mvua jamani, ndugu zangu. Temeke ni kama hamna mvua. Temeke ni kama hakuna mvua. Hapa ni Ilala.
Magomeni.
Hapa ni Magomeni.
Magomeni hapa. Eh.
Yeah, Mikumi.
Magomeni nakuja mpaka huko.
Eh.
Magomeni Mikumi.
Hapa ndo Mikumi.
Ah.
Yeah.
Ila naanzia kama tunashuka Kariakoo.
No, naenda Ilala.
Ilala. Ilala ujue ni kubwa mpaka Chanika kule.
Mimi sijui. Ila pameweza kuchangamka. Sio kuna magari mengi huko nje, watu wanaendelea na shughuli zao. Jamani, msiogope kutoka jamani, tokeni, tutoke. Tuje Sabasaba. Tokeni tuje Sabasaba jamani, to have fun, to enjoy, tufanye ma challenge ya kutosha. Yaani mkikaa ndani afu wengine hamji Sabasaba jamani, inakuwa haijakaa sawa, inakuwa haijakaa sawa. Yo, tumeanza live streaming tukiwa na subscribers 224,000. Sasa hivi tunaona kwa 225,000. Maana yake ikitokea live streaming tumemaliza na subscribers tuseme hata 250,000. Maana yake itakuwa nimepata subscribers 25,000 leo. Sidhani kama kuna mtu ashapata subscribers wengi kwa siku moja. Sijui kama kuna content creator atakuwa ameshawahi kupata subscribers. So kama sasa hivi upo watu 1000 naona kwenye chat sasa hivi wanaangalia watu 1000, tushapiga kelele za watu 1000. Wakifika watu 2000 tutapiga kelele za watu 2000 kwenye chat, au sio bana? Watu 1000 watazama sasa hivi. So kama unaangalia chat, kuna kitu ambacho kuna hii chat ambayo naiangalia hapa. Kuna watu wana comment zao. Naweza nikazisoma na nikazijibu. Sio, umeelewa? So kama naweza nika comment hizi, nikajibu hizi comment, hakikisha una subscribe ili uweze kucomment lazima ume subscribe. Kwa wakati unaendelea kuangalia live, una subscribe. Ukisubscribe unaona namba zinapanda hapo juu. Au sio bana? Kwa polisi wako wengi hapa. Msidili nao. Msidili nao sana. Yeah. W's in the chat, man. W's in the chat. Kamanda, kamanda swali. Unaona man? Watu wako kazini. Watu wako kazini wameambiwa Tanzania akikusemesha usimjibu.
Usiongee.
Usiongee. Kwa hiyo anaambia tu kamanda shwari, anakuwekea tuko vizuri. Jamani. Unaweza ukajifanya kiherehere. Unajua kuna kiherehere tu kama uko unafanya live streaming kwamba ngoja nifanye interaction na watu labda hataki kurekodiwa. Unashuka pale unawafuata watu wanakuweka kizuizini. Haya, mpaka waanze kupiga simu hapa sasa hivi uachiliwe. Unasikia wewe kijana kwa afanya live streaming. Polisi wa nini? Umetoka wapi na polisi? Ya, polisi ni wengi nje. Wanahakikisha usalama uko vizuri. Hivi nani anaendesha gari ya mbele?
Suma.
Ah, sio nakumbuka njia za jana.
Nilimpa maelekezo.
Bwana anapita zile njia za jana. Kariakoo tuko okay, hapa ni Magomeni Ilala.
Hapa Ilala.
Hapa Ilala sasa kwenye Msimbazi hapa.
Hapa Ilala. Ah! Mnajua ni tuko 1.2.
Center.
Tuko 1.2. Shadi umeshatisha ni?
Shaposti.
Maana watu wanaongezeka, W's wanaongezeka, W's wanaongezeka. Jamani, faida ya kwenda Sabasaba. Okay, faida ya kwenda Sabasaba cha kwanza unakutana na huduma nyingi. Yaani unakutana na huduma nyingi. Kuna huduma, Kuna products, kuna service and products. Products pia Sabasaba zinakuwa zinauzwa kwa bei ya chini. Yaani unakuta watu, unajua kuna zile ofa ya Sabasaba. Kwa mfano labda leo unakuta na bidhaa kama Wix. Wix inauzwa labda tuseme labda ile lotion labda inauzwa 50,000. Unaweza kukuta Sabasaba inauza 30,000. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kwenda Sabasaba. Lakini pia kuna elimu zinatolewa tofauti tofauti. Tukifika kule nitajaribu kuonyesha baadhi ya vitu vingi. Watu wako 1300 sasa hivi, watu 1300 wanatazama kwenye chat. Wakifika watu 4000, tukifika watu no, tukifika watu 2000 tunashuka. Tukifika watu 2000 tunashuka, tunashangilia kupata watazamaji 2000. Tamani pia mvua endelee kupungua. Naona kama mvua inazidi kupungua.
Imepungua ndio maana nafungua hiyo ya kwanza.
Okay. Jamani, mipango ya binadamu, tuna mipango yetu, Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake, lakini hutakiwi kukata tamaa. Yaani kwa mfano mimi mvua ilivyonyesha leo, watu sijui mara wengi, hamna watu wengi barabarani. Ningeweza kusema labda bana, hebu ngoja nisubiri mvua ipungue. Hapana. Haimaanishi kwamba ukipitia changamoto unakaa ndani au unarudi nyuma. Unaenda nazo hizo hizo. Zikiharibu, it's okay, utajifunza kwamba bana kuna changamoto ilitokea, kitu fulani kikaharibika. Kwa hiyo what if ikatokea next time? Huwezi amini, nilijiandaa na changamoto zote, lakini changamoto ya mvua kwanza sikujiandaa nayo, lakini cha pili ni changamoto kusema unajiandaa na changamoto ya mvua, kwa sababu mimi ni nazunguka. Sasa nitakuwa nafanya live streaming na mwavuli, inakuwa kidogo haijakaa sawa, inakuwa kidogo haijakaa sawa. Okay, Kiredio wewe ni mwamba, shukrani sana. Anaitwa Nyageko. Yes, anaitwa Nyageko. Vise washindi wa Tantrade vipi? Washindi wa Tantrade wapi jamani? Yaani okay, hebu nielezee washindi wapi? Maana challenge nazo nimezifanya nyingi sana. Nataka uniambie ni washindi wapi. Naona kama mbona ni kama sioni matone kabisa hapo.
Yeah. Sasa ndio kwenye rooftop.
Of course.
Nataka nisimame hapa juu. W's in the chat, W's in the chat. Yo, Rashadi, sisi tunaipataje hiyo?
Hiyo ngoja niombe kwenye gari huko mimi nikae.
Ungepunguza baki na stock sawa.
Ngoja niombe gari ya nyuma hapa.
Nilivaa viatu.
W's in the chat, man. W's, W's. Napana na nani sasa?
Mimi hapa ndo niko live wewe.
Okay. Ah, watu wanafanya biashara zao kama kawaida jamani. Watu wanafanya biashara zao kama kawaida. Wewe!
Ah, mwanangu ili
Oh, fungua hiyo buti hiyo. Fungua hiyo roof tena.
W's in the chat.
Na mwisho hapo
Kama wanavyofanya wao tunafanya sisi hivyo
buti ifunguke anko huko.
buti.
hivyo.
Eh.
Ah, buti mwanangu jao sana.
Mpaka nitoke.
Ah, ruka.
Inabidi nishuti
Ah.
Kama wanavyofanya wao tunafanya sisi hivyo hivyo.
content ya Insta.
Oya, sio kutafuta njia
Unaweza kuchoropoka hapo?
Sikiliza.
Eh.
mpya hivi. Ni kama kuna watu sana humu.
Nimwambie yule apige shoti zile afu azitume kwa document.
Kuna watu wametuambia turudi.
Of course, no, ani drop kwa document.
Tusiwahi.
Mwambie basi shoot hapa.
Mwambie Tuesday achukue hizo shoti amtumie Chadi huku chapu.
Eh?
Hizo shoti zako za hapa.
It's okay. Uelekeo ni Sabasaba.
Anyoshe, yani njia anyoshe.
Asinyoshe.
Asinyoshe. Sawa.
Unasikia?
Wewe badilishe ruti.
Nikusikia
W W W W W.
Oya, njia Kariakoo. Huko network inasumbua vibaya mno. Kariakoo. Kariakoo.
Kuna maisha
Unapita huko au unanyosha? Ah, nikajua huko network inasumbua.
Kamera iko chini. Kuna mswitch haraka. Sasa je au akuangalie.
Waambie kamera gani iko chini?
Ah.
Ah, huko network.
W in the chat. Mwambie simama pale. Hey, mara moja.
Hapo aje nifungulie huku au kuna Tuesday.
W's W's W's
Panda wanangu.
Ha?
W's.
Panda.
W's in the chat, man.
Media ya.
W's in the chat, W's in the chat. Jamani hapa ni Karume, watu wanajumua. Hapa ni Karume na watu wanajumua.
Unasikia? Mmoja awe kwenye gari ya nyuma au ya mbele.
Shika maiki.
Lakini mko slow jamani.
Shika maiki. Kaka tu maiki.
Mmoja kwenye gari ya nyuma au ya mbele.
Aisi ilikata msaile ndo maana.
Yaani okay.
Ah, okay.
Okay, kwa hiyo mtu akusisi hayuko, yaani kusisi hatuwezi kutumia kamera mbili.
Hatunatumia.
Mbona ziswitch sasa? Tunakuwa tuna kama waandishi wa habari. Ah. Twende. Taratibu.
W's in the chat, W's in the chat, man. Cameraman mnapigwa hela za kutosha. W's in the chat, man. Network imekwama. Hey. W's, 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 W's. Oh, shwari. Eh bana. Tupo tunaelekea Sabasaba. W's in the chat, man. Kama wanavyofanya wao tunafanya na sisi vile vile. Kwa level ile ile ndugu zangu naso bana. Yes, tuko barabara sasa hivi tunaelekea kwenye viwanja vya Sabasaba. Tunaelekea kwenye viwanja vya Sabasaba. Au sio bana eh? Yes, W's in the chat, man. Oya, shwari. Kama kaa unauzaje miogo? Eh, hey, wewe ni miogo ni nini hiyo? Miogo ya kuchoma hapana. Twende tu mbele. Sasa inakaba kweli yani. Shadi. Shadi yuko wapi? Mmemwomesha Shadi gari? Eh? Shwari. Kama kawaida. Unyama. W's in the chat, man. W's in the chat. Vini, Shadi yuko wapi? Ah, yani ananipoteza kwenye network. Naomba simu yako. W's in the chat, man. Ah, mitaa imepoa sana lakini watu wapo jamani, Kariakoo inafanya kazi kama unavyoiona. Kila kitu kinaendelea vizuri sana. Au sio? Kwa hiyo unaweza ukatoka sasa hivi ukasogea Sabasaba. Vini, nimekwambiaje ndugu yangu? Ingia YouTube afu ndo unipe. W's in the chat, man. W's in the chat. Eh bana. Panaitwa kidogo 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 nimsikie dada. Shika hii. W. Eh bana, tupo Kariakoo. Tupo mtaa wa Grey na Likoma. Umeona mtaa huu? Huu mtaa unaingia hapa ndio.
Uhuru na Msimbazi.
Ngoja, mtaa wa Grey na Likoma ni upi? Ni hapa ni mbele.
Taa zile.
Umeona mtaa wa Grey na Likoma huu? Mimi nishai kuuzaga CD. Hapa ndo nauzaga CD.
Ila hii tuliopo ni Uhuru na Msimbazi.
Mambo mzima. Mwa, mwa, mwa. Jamani, mtoto mzuri ameniboost cameraman. Yaani watu wazuri kama wanabidi uwe nao busy uwaone. W chat, W chat, W chat. W's in the chat, man. W's in the chat. Uelekeo ni mmoja tu, Sabasaba. Kila kitu kimeimarishwa, usalama umeimarishwa, kila kitu kinaelekea vizuri. W's in the chat, man. Hapa ni Kariakoo. W's in the chat, W's, W's, W's. Au sio bana eh? Kila kitu kinaelekea vizuri. Jamani, kuna msichana mmoja ameniona kule, akaniekea. Sasa nitawapa mbinu. Nitawapa mbinu moja. Kuna ndugu zangu wananifaishaga sana. Wanaitwa wasanii. Wasanii wana mbinu zao za kuchukua pisi. Kwa mfano kama mimi dada yule dada ameniona tu. Oya shwari. Kama kawaida. Mnyama. Yule dada ameniona akaniekea kile mwa. Shwari. Mnyama. Huku ni kama watu wamechangamka, inabidi niongee nao. Oya, unyama. Kama kawaida. At least kuna watu wananijua. At least kuna watu wananijua. W's in the chat, man. W's. Wakifika watu 2000 tunasimama kwanza. Tunashangilia. Wakifika watu 2000 live tunasimama tunashangilia. Wakifika watu 2000 tunasimama tunashangilia. Wako 1500 muda huu. W's in the chat, man. Sasa wasanii wana mbinu zao za kupata mademu. Hiyo mimi nitawapa kabisa.
Kwa mfano dada ameniona pale, kiredio nini, akanibusu. Unakuta dada baadaye anaweza akaja akani DM. Mimi mtu fulani fulani nilikuwa nikakubusu. Ah! Wanasema kama mayele tu ni hivi tu. Hiyo mimi naitumiaga ndaro. Au sio bana? Tunaelekea Sabasaba. So kama upo Sabasaba au kama upo nyumbani, sogea Sabasaba ndugu zanguni. Leo ni Sabasaba, leo ni siku ya Sabasaba. Kwa kinachofanyika sasa hivi, maana yake unaweza ukatoka ukaja Sabasaba. Kama unavyoona mimi nimetoka, hakuna changamoto nyingine yoyote barabarani. Mitaa imetulia, hakuna sijui mtu akusimamisha akuulize nini na nini, hapana. Usalama upo wa kutosha kabisa. Tunaelekea Sabasaba muda huu, tunakwenda kufanya live stream yetu. Of course tunaenda kukinukisha Sabasaba. Kwa hiyo hakikisha unasogea Sabasaba. Nimesema mtu wa kwanza nitakayekutana naye kwenye Sabasaba, yani kiingia tu ndani ya viwanja vya Sabasaba, mtu wa kwanza ninayekutana naye anaondoka na shilingi 50,000. W chairman. W chat. Oya! Ni kama huyu jamaa aangalii taa za barabarani, ni kwa sababu hamna magari. W chat man, W chat. Oya unyama. Umefika? Umefika?